Shoga yangu hilo bucha la ex wangu. Nataka nikamkele. Aliniambia sasa hivi yuko mgodini, kumbe anachimba nyama. Yukoje huyo? Utamuona naanza kuingia mimi. Alafu uje baadaye jifanye kama umenifuata nimechelewa. Imeisha ya babu ya mambo mswano. Mjini pesa kiuno mwachie Fally Ipupa.
Mjini pesa kiuno mwachie Fally Ipupa. Nini wewe unasemaje? Umenima unuma mano nyimenyaninga. Hey Mungu, naona kabisa na nitafuta mwenyewe nimpe tusi analoendana nalo. Nifunge hesabu na zambi za kujileta zenyewe. Mimi naononga ina kama ngiuninya na uninya ngwa ngwamo. Kama mimi nanguninga. Hebu nenda. Unanifokea maneno yatoki yote. Umekatwa kiunga maneno lakini bado umo tu. Nyama yenyewe robo unakuja na 10,000. Mpo 7 sijui 8. Kione walikuwa wazima tu familia nzima. Ghafla tu baba kaamka jicho bovu, mama kiziwi. Mtoto mdomo ndio huo, maneno hayatoki yote. Kumbe walisikia mwizi wanakaa karibu na eneo la majini, wakatoka kuchungulia. Wa kwanza baba kafinywa jicho ache umbea, mtoto kafinywa mdomo akalale, mama kapigwa kofi la sikio mpaka hamu ya kula imeenda kuwaisha. Nyama robo. Mijeba yote ile bado wazazi juu. Haya ni usu.
Hodi jamani, nataka nyama. Nitapata nyama nzuri ya kuchanganyia kwenye ndizi.
Ilikuwepo ya mbuzi poli na ng'ombe mwitu ila zimeisha, zilizobaki ndio hizo ambazo unaziona ukikapua.
Haubadilishi majibu.
Ndo aishanipendeza, nibadilisha avae nani anayomtosha.
Nishakuzoea maini huna.
Ninao yangu siauzi, ya ng'ombe yameisha.
Basi nipe nyama yoyote.
Siuzi nyama yoyote muda wa sabato au sabato imeingia.
Sabato Jumatatu. Tangu lini kama Sabato Yombo?
Msabato na rangi.
Haya, ila nilisikia upo mgodini. Hey, jamani umekaa muda shoga yangu. Haujapima? Hamna, bado nimekutana na ex wangu hapa ndo tulikuwa tunapiga story. Yuko wapi? Maana nakujua shoga yangu wa kuchukua ma HB. Hapana, ndo huyo hapo huyo. Huyo babu. Makubwa. Mbona ujana umeshamshona? Hebu temea mate chini we naye. Kuliko usingizi wangu huo ujue. Mbona usingizi wa mtu?
Wewe, shoga yake mteja, kiwigi mchomoko. Haunijui sikujui, babu yako nani hapa aliyemzaa mama yako au baba yako? Mimi ni zee kijana atoe bao la hovyo kama la kwako. Mtoto wa baridi kama AC mpya. Umefatana mwenzako freezer ya kutunzia waliolala yo. Basi ni kugandisha tu shari na magonjwa. Sasa acheni wape nyama yenu mkapikie ndizi. Sawa ex wangu, nawapa hii nyama wote mtakula kwa pamoja. Hehe, dear ex. Sawa ulisikia niko mgodini, kwa hiyo haujui kuna kufilisika. Umevusha magonjwa barabara kuja kuangalia Yombo huko buchani au mgodini. Ehe, umekuta anuka nyama, kwa hiyo wajana kunicheka. Bora mimi naingiza 3,000 5,000 kwa siku. Wewe bila misamba hisia mwanamke huli, miguu kama midoli, viungo vinazunguluka tu vishalainika kwa virutubisho vya kiume, vishazoea mguu wa shingo, mguu wa roho, mguu wa dirisha, kila gesi mama upo. Na uzuri wako mama uhitaji kinga. Ushakumbana na magonjwa yote duniani, huna gonjwa jipo na uliogopa. Ukilipwa hata kifaru unalala naye, wewe kifaru unalala naye vizuri. Mmefuatana na ushoga yako akili chumvi, makalio skonzi mwembamba kama njia ya ndoa. Mnakuja kuziaki mimi mbele ya duka langu. Mmetumwa. Mmetumwa mje. Mbwa nyie makomamanga ya chuma, rangi za udangaji zishakolea, hata kuzipiga msasa zipungue rangi mmeshindwa. Ndio kwanza mnazipaka mafuta zingae, mbwa koko yenyewe tena kwa bata, tena bata mzinga na hizo shebu kama vitanda vya miguu mitatu. Na mtoke ofisini kwangu au nacharangi kwa mara nyingine.
Shoga yangu mimi subiri.
Waone. Yaani umeenda kufuatana na huyo shetani mwenzako mpaka nao umeanza kuwa kama yeye. Mwenzako anatembea kama kapigwa shoti, wewe kiuno chao kama kimefungwa na jiwe. Natembea kama una mguu mbovu, kumbe magonjwa yameshika mwendo. Korosho ya kiume wewe.